Verse inasema, for he who asks receives, he who seeks finds, and he who knocks the door will be opened. Kwa hivyo spiritual intelligence ina demand, ukiona vitu tatu hazifanyiki, lazima uulize what is the problem. Hallelujah. Because ninabisha mlango sifunguliwi, ninaitana siitikwi, ninatafuta sipati. Bwana asifiwe. And kwa hivyo wisdom ina demand mimi nijiulize nini ni shida. Hallelujah. Asking, the Bible says ask. Yohana 15 ukisoma mstari wa 6, Biblia inasema neno langu likikaa ndani yako na wewe ukae ndani yangu, utaomba chochote. That is verse 7. Verse 7. If anyone does not remain in me, what end of Bible 7? If you remain in me and my word remains in you, ask whatever you. Kwa hivyo it's an open check. Uliza kenye unataka and it will be given you. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anaishi ndani ya neno na neno inaishi ndani yake, chochote ataomba atapewa. Kwa sababu mstari wa 8 inasema, kwa sababu utukufu wangu, utukufu wa Baba, this is to my Father's glory that you bear much fruit, showing that yourselves to be my disciples. Kwa hivyo wakati unaomba na unapewa, the Bible says you bear much fruit. Na ukizaa tunda, utukufu ya Baba inawekwa wazi. Kwa hivyo wakati unaitisha na inakosa kufanyika, tunafaa tukue watu wa rohoni, tuulize what is the problem? Kwa nini mlango haifunguliwi? Bwana asifiwe. Nimeitana, mbingu imenyamaza. Nimetafuta, sipati. Bwana asifiwe. Hebu enda Isaiah 55:1. Twende polepole ndio tutafute shida. What is the problem? Because there must be a problem. Kujeni wote mlio na kiu, kujeni wote mkunywe maji. Na hata kama una pesa, kuja ununue, ukule na ukunywe. Nunua mvinyo, I mean divai na maziwa bila pesa na bila gharama. Verses 2. Why spend money on what is not bread, and your labor on what does not satisfy? Listen to me and eat what is good, and your soul will delight in the richest of fare. Kwa nini unapata pesa alafu unanunua miraa? Because you buy what is not bread. Mtu anafanya kazi kwa maisha yake, lakini haisaidii wale watu inafaa isaidie. Si nguo anunue, si ajijenge, si chochote, ni pombe na miraa na vitu zile zingine watu hutumia. Why spend money on what is not and labor on what does not satisfy? Because kiu ya pombe, kiu ya miraa haishangi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanatafuta na wapati, wanaitana waitikwi, na wanabisha na mlango imefu. Now, when you come to church, because yesterday we were saying the keys in church, when you come here and the church also says, enda na Mungu atakufanyia ABCD na ikose kufanyika, what is the problem? I want you to think, what is the problem? Okay, sijakuja hapa maswali, nimekuja kusomesha. Nataka tuende kwa Proverbs 28. Mlango inafungwa na reason. Proverbs 28 verse 13. Nitasoma two verses hapo. He who conceals his sins does not prosper, but whoever confesses and renounces them finds mercy. Umenielewa? Yule afichaye dhambi zake hakuna siku atawahi nawiri, na yoyote atazikiri na aziache. Si kukiri dhambi, unajua kuna kukiri na kuacha dhambi. Biblia inasema atapata huruma. Then in verse 14, there's something verse 14 inasema, Blessed is the man who always fears the Lord, but he who hardens his heart falls into trouble. There's another translation that says, blessed is the man who trembles before God. Mtu ambaye anatetemeka akisikia Mungu. The Bible says God is out. Mungu ameamua atendee watu. Psalms 145 from verse 11 inasemanga, the Lord is close to the brokenhearted and he answers when they call him, and he opens his hand to satisfy everything yenye wanataka. Ukisoma hii Psalms 145, usome kuanzia 10 uende mpaka around I think verse 15 ama 18, utapata hiyo vitu ninaongelea. So when you see these things are not happening, unafaa uanze kuuliza Mungu, shida ni gani? Daudi akafunga na akaomba for many years, for many months. Biblia inasema na kukakosa mvua miaka 3, hakuna mvua Israeli, na yeye ndio mfalme. Na Daudi akaenda akaita Mungu. Kwa hiyo Mungu angemuitikia mambo mengine, lakini hiyo moja Mungu ananyamaza. Alafu akaenda akajaribu kuelewa what is the problem, mpaka Daudi akaamua hapana, naenda kwa makuhani kuuliza what is the problem. And the Bible says in 2 Samuel 24, wakati Daudi alienda kwa makuhani, no, 2 Samuel 21, sorry, not 24. 24 is a different story. 2 Samuel 21. Wakati alienda akauliza kwa nini hakunyeshi mvua? Ndio hii, during the reign of David there was a famine for 3 successive years. So David sought the face of the Lord. He is seeking the way we are seeking, because wise men are seekers. The Lord said, it is on account of Saul and his blood-stained house. It is because he put the Gibeonites to death. Daudi, makosa ilifanywa wakati hakuwa. Gibeoni wamefanya covenant kwa Judges Joshua 10 na mtu anaitwa Gideon. I mean Joshua. Ya kwamba tutamlinda na tutahakikisha hamtawahi malizwa. Daudi yeye na Sauli na mambo yake amejaribu kuwa wa Gibeoni. The Lord amekumbuka kuna covenant waliweka na Mungu alikuwa witness. And so damu inasema Gibeon ilipiziwe. So for many years there was no rain, 3 years. Up until Daudi alienda kwa nyumba ya Mungu, ndio akauliza what is the problem. Most of the things zenye unaona watu wanauliza, Yesu alisema itana na utaitikwa, first level. Akikosa kuitika, unaenda kwa the second level, seeking. Na kwa seeking ndio unaanza kuuliza maswali. Na hii level ya seeking ndio watu wengi wamepotelea. The second level of seeking. Maana the minute you seek, if you go seek the wrong place, uende ubishe hodi kama the wise men wenye wameona nyota inawaelekeza kuna mfalme anazaliwa, ikawaelekeza wakaenda kubisha kwa Herode. Walisaidika? In fact walipata na mtu mjanja kwa Matthew 2. Ukisoma from verses 8, Herode anasema search the child carefully. He sent them to Bethlehem and said, go and make a careful search for the child. As soon as you find him, report to me so that I may go and worship him. Lakini the next verse inasema alikuwa anataka kumuua ndio abaki mfalme. Do you understand? It was a plan kwa sababu these are seekers and they want to worship. And that is why most of the people wenye wamejikuta kwa mashida walijikuta kwa seeking. Bwana asifiwe. Because kila mtu hapa anaenda kwa Mungu, Baba nimeokoka, ulisema hivi na hivi. But nikitafuta sipati. Ninabisha mlango, ninaona ifunguliwi. Bado tunahangaika na bado tunang'ang'ana. So when they went to seek, that is where people went wrong. Because the Bible says, call and I will answer. Seek and you shall find. Knock and the door shall be opened. And you see, when you are seeking God, wakati unatafuta Mungu, unamtafuta ndio mutembee na yeye. I want to show you something. Wakati watu wanaambiwa madhabahu ndio inakupiga, niliuliza Mungu siku moja last year, hii madhabahu ni nini?
Sasa wachana na watu venye wanasema, what is an altar? Hii madhabahu ni nini? Hii yenye watu wanavunjanga ni nini? Wacha nikusomeshe na perspective ya Mungu, wachana na yetu. Hebu enda Romans 7:17. Maana ukideal na hiyo, you will go whatever place you want in Jesus' name. You will enjoy life. Romans chapter 7 from verse 17. Hebu anza verse 11. Let's start from verse 11. Hii nataka uende pole pole. Hii usikuwe na haraka kwa hii conference ati haraka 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 alafu tuende, itakufaidi. Na Biblia inasema mara ngapi unafaa ukutane kwa kongamano kama hii kwa mwaka? Biblia inasema mara tatu. Hiyo ndio Bible. Hiyo ni Deuteronomy chapter 16 na Exodus 23. Inasema kwa mwaka watu wawe na convocation mara ngapi? Tatu. Na wakutane wiki mzima. Na kwa hiyo wiki ndio Biblia inasema na wapike chapati. Flat cakes. Hapo ndio chapo zinapikangwa. Mara ngapi kwa mwaka? Lakini kitu ya maajabu, yule mtu anafaa hakikisha akosi ni mwanaume. Maana wanaume wana shughuli mingi, kwa hiyo sema wasikose. Mara ngapi kwa mwaka? Si ndio Biblia inasema hivyo? Ndakuonyesha. For sin seizing the opportunity afforded by the commandment deceived me, and through the commandment put me to death. Verse 12. So then, the law is holy and the commandment is holy, righteous and good. 13. Did that which is good then become death to me? By no means, but in order that sin might be recognized as sin, it produced death in me through what was good, so that through the commandment sin might become utterly sinful. Verse 14. We know that the law is spiritual, but I am unspiritual, sold as a slave to sin. I do not understand what I do. For what I want to do, I do not do. But what I hate, I do. 16. And if I do what I do not want to do, I agree that the law is good. 17. As it is not longer I myself who do it, but it is sin living in me. 18. I know that nothing good lives in me, that is, in my sinful nature, for I have the desire to do what is good, but I cannot carry it out. 19. For what I do not, hii inasema tu, kazi ni hiyo tu, ile sitaki kufanya, nafanya. Ile nafaa nifanye, sifanyi. Unaelewa? Lakini tutaendelea tu. So wakati unasikia mtu akisema madhabahu inaongea kwa maisha yake, ni kusema kwa ufupi kuna dhambi ambaye haijawahi anikwa inaongeanga kwa maisha yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ile kitu ilipatia access oppression kwa maisha yangu ni dhambi. Dhambi bila kujalisha nani aliifanya, usipoitubu itakuja kuleta shida. Bwana asifiwe. But now, what is sin? Sin, the Bible says, is lawlessness. Dhambi ni ku mismark, ni lawlessness, ni kukosa sheria. And so ndio mtu yeyote apigwe mpaka sheria iangaliwe ilivunjwa gani. Si ndivyo inaendaga? Lakini Biblia inasema aje, na nataka upaelewe. Kuna siku nilikuwa nasomesha watu kitu inaitwa transgression na iniquity. Transgression na iniquity. What is transgression? The sin of omission or commission. Inaitwa transgression. Kama saa hii nikipitia njia mahali nilikuwa nimeambiwa nisipite, nimetransgress kwa lugha ya kawaida. But iniquity ni dhambi ambayo imeua kitu inaitwa conscience na imekubalika na inafanywa ni kama kitu ya kawaida, hata inafanywa mila, hata inafanywa desturi. Bwana asifiwe. So that is iniquity. And that is why Bible inasema kwa Exodus, niweke 20 verse 4. Maana hapa ndio nataka nikuonyeshe where altars start. What people call altars. Because watu wanasema niko na madhabahu 10, madhabahu 5, niko na madhabahu na hawaelewi hii madhabahu ni nini kabisa. You shall not make for yourself an idol in the form of anything in heaven above or on the earth beneath or in the waters. Kwa nini?
You shall not bow down to them or worship them. For I, the Lord your God, am a jealous God. Wivu ya Mungu inaletwa na idolatry. Punishing the children for the sins of their fathers to the third and the fourth generation of they that hate me. But showing love to 1,000 generations of those who love me and keep my commands. Unajua, wakati mtu ameamua afanye dhambi, na kwa hiyo dhambi kumehusika vitu zingine. Bwana asifiwe. Karibu Bishop. Amen. So watu wametulia. Karibu. So wakati mtu ameenda kinyume na sheria ya Mungu, na wakati amevunja sheria on the level of idolatry, praise the Lord. Yani there's another God, not God Jehovah, the God of heaven and earth, another God. Automatically ile kitu imeingia pale ndio itaanza kusumbua watu. Praise the Lord. You see, when people talk about idolatry, watu hufikiria idolatry ni lazima mtu achonge kinyago. Achonge kinyago. Kinyago ama hii wanaitanga Tanzania ni mizimu. Kukuwe na kitu tu. Na hii kitu imewekwa ati ndio watu wanainamianga. Let me tell you, idolatry ni wakati mtu ameamua roho yake itoke ipelekwe kwa Mungu mwingine, not God. So from that point on, utaanza kusikia vitu kama hizi. I don't know what is disturbing my life. I don't know what is eating me up. I don't know. But you see, what we need to address is sin. Hallelujah. Because Proverbs 28 verse 13 says, he who confesses and forsakes his sins prospers. Prosperity, the Bible says, is purely based upon the fear of God. You read your Bible in Proverbs chapter 21 verse 21. The fear of the Lord leads to life, prosperity, and honor. Kwa hivyo life ikiwa prosperity na honor iko pegged on the fear of God. Na ndio unaona hiyo Proverbs 28 verse 13 inasema, he who confesses and forsakes his sins prospers. Lakini mwenye anaconcealingi dhambi zake ataendelea kuumia. So hiyo Romans 7 kuanzia 17 tumesoma inasema, mimi ninajua the law of God and I know what the law demands. I know what God has called me to do. But what I want to do, I do not do. Kumaanisha there's another work. There's another law at work within my members. Somebody was asking me the other day, ni nini inafanyanga dhambi inapata ground kwa maisha ya watu? Nikamwambia dhambi, or rather mashetani na hizo vitu zote, they just look for legal ground. Hallelujah. I've been trained for many years as a law keeper. And I can tell you the truth. If you do not want at any point to interact with courts, to interact with the police adversely, just keep the law. Ukitaka msiulizane na police, yani mpaka hata unashindwa kwa nini watu hawapapendi. Don't break the law. Because you see, when you now break the law, there is legal ground for them to come to your home. There will be a conflict, I tell you the truth. And that is why the devil is a deceiver. The Bible says, so that you may be able to guard yourself against the wiles. Wile ni torrents za deception, schemes. Wewe si ni hekalu? Biblia inasema wewe ni hekalu ya Mungu. Roho ndio akae, si hekalu ni yake. But kwingine mwingine anaweza ingia kwa hiyo hekalu. Lakini ile mlango atatumia ni dhambi. And so the minute sin is in a man's life, na hiyo dhambi iimbiwe na iendelee kupetiwa, na iendelee kufidiwa, inaanza kuwa kubwa. So with time, what speaks is what is inside, not what is outside. Na sasa hapo ndio utaanza kusikia ina madhabahu inapigana na mimi, madhabahu nini. But to look at all these things, it's just sin. I know I am poking holes kwa newfound faith. Bwana asifiwe. Niliambiwa na mtu siku moja, "Hello pastor, ninataka ukuje uniombee kwa sababu no, mtu alimpigia simu akaniambia nataka nikutumie pesa kwa simu yangu, nataka kufa, ati natoa, aliniambia nafanya sacrifice. That is the word alitumia. Ndio uniombee kwa sababu sijui nani na nani hatuongeleshanangi. Na ninataka tufanye nini? Tuongeleshane. Nikamwambia usinitumie pesa. Hakuna vitu kama hizo kwa Bible bwana. Wewe enda muelewane na huyo mtu. Mtafute umuwin over. Praise the Lord. It's not that an altar is fighting them. It's basic obedience to God's word. Praise Jesus. Hebu niweke Proverbs 18:19. 18:19. We are launching into deeper waters. Tuingie kwa roho yako, vilindi za roho yako. An offended brother is more unyielding than a fortified city. And disputes are like the barred gates of a citadel. Yani, wewe na ndugu yako, ukirealize mko na conflict, Biblia isemi fanya ibada ya toa sacrifice. Inasema hivyo? Inasema win over your brother. That's the Bible. Not bring money here so that we may say ati mkaelewana na your brother. We will eat your money and you will continue with your issues. Because that is not the Bible. But the Bible says in Matthew 5, hebu niweke verse 22. And you know people are really eating people's money, bwana. Aye. But I tell you that anyone who is angry with his brother will be subject to judgment. Again, anyone who says to his brother, "Raka," ama "you fool," atapelekwa kwa Sanhedrin. Ukiona Sanhedrin ni kusema utastakiwa kotini. Sasa ukitukana ndugu yako hata kwa social media, ukuwe na lawyer. Maana utaenda kwa Sanhedrin. Utapata watu wamevaa. Hallelujah. But Bible inasema ya mwisho utapelekwa jehanamu. So ndugu yako elewana naye mapema. Na ndio the next verse inasema, and if you realize you have aught against your brother, the Bible says enda wewe. Kama ni sacrifice ulikuwa unatoa ama offering, kama uiache kwanza hapa. Si ati uende na uache hapa, mwende mkaelewane. Alafu ukimuwin over kujeni mtoe. Hallelujah. I'm looking at families. I've been to many places. My family is also involved in this. Brothers hawaongeleshani, sisters hawaongeleshani. And when I look at the hatred, nina realize on account of unity kukosa kwa sababu ya kitu inaitwa offense, hawasaidiani in any way. The brother can be a CEO somewhere, but he cannot help watoto wa ndugu yake. Hawezi. Because the devil alijua, si watu wamevunja sheria ya Mungu, anajifichanga sasa hapo. Therefore, if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you. Verse 24 inasema ufanye nini? Nipigie simu nitumie pesa. Leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled to your brother. Then come and offer your gift. Because the Bible says in Proverbs 18:16, a gift in a man's hand opens doors for him and brings him before greatness. So unataka ufunguliwe na madhabahu mlango kubwa ya kwenda kwa mataifa whatever place, but you have aught against brothers. Bible inasema muelewane mwanzo. Hallelujah. Because watu wanafungiwa mlango na watu wengine tu. Praise the Lord. So hata tukijaribu kutumia David's key, hiyo kifunguo ya Daudi, haiwezi fungua, haiwezi, kwa sababu inatii neno. A gift opens the way for the and ushers him in the presence of the skilled men. But skills can't help them because mlango imefungwa. Na nani amefunga?
Wanapingana kwa mlango hapa. Hapa ndio tunang'ang'ania. The devil is called an adversary. Adversary ni wa kukupinga. You cannot enter. 1 Corinthians 16, hebu let's do verses 7. 1 Corinthians 15, 16 verses. I do not want to see you now and make only a passing visit. I hope to spend some time with you if the Lord permits. Verse 8. But I stay on at Ephesus until Pentecost. 9. Because a great door for effective work has opened to me, and there are many who oppose me. God opens a door, but stories zinaanza. It is good kuangalia hii watu yote wameanza kelele walitoka wapi. And that's what the Bible says, go make peace with people. People will close doors in your life. Kwa sababu wewe you are not a peacemaker. Now, I was looking at a certain family. I can see they have, wako na watu all over. Ilikuwa family prosperous kitambo. Unajua kuna zile family tulikuwa tunasikiaga kitambo. Hii family ndio walikuwa kukiumana usiku ndio wanapigiwa simu wapeleke watu hospitali juu ndio wako na gari peke yao. Hiyo family leo ni shadow inaonyeshanwa hivi. Do you know what the devil did kuscatter that family? Alileta tu kitu inaitwa bitterness. Let me show you how it works. Hii offense tu unaona. Wewe umeambia your brother utumiangi akili. Let me show you how it works. Una akili. Ile tu tulikatazwa, wewe una akili. Kasikia vibaya na huko kwenyu. Sivyo ndio watu wanaambiana, aende akasikia vibaya na huko kwao. Mtu amekwazika, amekasirika. Ephesians chapter 4 verse 26 inasema be angry but sin not. Sivyo ndio Biblia inasema? And do not let the sun go down in your anger. Kwa nini? Weka next verse, verse 27. And do not give the devil a... Shetani anatafuta tu mahali atakanyagisha mguu hivi. That is the beginning of trouble. Mlikosana, ukakasirika. Hasira ikaanza kunasiwa. And so shetani hana mbio, anajua hii hasira yenu. Anaangalia jua tu, maana anajua sheria inamwambia jua. Jua ikishuka kesho iamke na ile hasira zako. Anaanza kukukumbusha venye ulifanywa. So with time bitterness inaanza kudevelop. When bitterness gets there, inside you, Biblia inasema unakuanga na kisima. Si hivyo ndio Bible inasema? Niwekee Proverbs chapter 20 verse 5. I love quoting vitu juu ziko kwa Bible. 20 verse 5. Biblia inasema unakuanga na kisima. The purpose of a man's heart are deep waters. It is in your heart, uko na kisima. But a man of understanding draws them out. So, mtu kwa sababu ako bitter, akiangalia kila kitu, ile vitu iko kwa roho yake ndio anapaka everywhere. Akienda mahali aanze kuongea, anaongeanga uchungu. So there is nothing atawahi ongea kujenga. Hata ukimpatia chochote anakwambia, hiyo ndio inafanyanga unakuta mtu akifungua mlango, akifungua mdomo, ni milango itafunga. Hakuna kitu itainawiri akiwa. In fact, when such a man is in your life, you are in trouble. Hallelujah. It started with hasira kidogo. Sasa huyo mtu kila kitu anaangalianga ni bitter. Everything. Psalms 133:1, a verse we all love. Behold how good and pleasant it is for brothers to dwell in unity. For it is like the anointing oil upon Okay, sawa, sawa. Ni kama anointing oil upon the head of Aaron. Mafuta inamwagiliwa hapa, ina flow mpaka kwa miguu. Na the Lord commands, the last verse inasema, and the Lord commands in fellowship. What started? Ndio you compromise unity. Bitterness. Ulimi. Nafunga kila mlango. Bwana asifiwe. That is why in such a conference or such a fellowship, people just need to make peace.
Just making peace. They don't need many things. Come with goats, come with bulls. Just need to make peace. Praise the Lord. So when you hear somebody say, I have 10 altars, 5 altars, 20 altars, blah, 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 he should just deal with sin first. Once he confesses sins, evil, the devil has no ground, no foothold. He has no foothold in your life. The name of Jesus. I used to follow those things at times, naambiwa hii, naambiwa hii. And siku moja nikaambia Mungu hapana, hata mimi mwenyewe naweza kutafuta. Hii kate nilipasuka bwana, acha nitafute Mungu. I mean, nimekaa kwa system, I've been, nina serve Mungu, nina struggle, unaelewa? I've been in the system, nimepromotiwa, nime rise in rank, dini, but everything about my life is pain. And so one day I went to God. Nikasema, I'm going to take a fast of a few days. And I say, let me do a 21-day fast. I think a 21-day fast kwa Bible imefanywa na just one man, Daniel. And Daniel was not fasting for 21 days. The Bible says he was not eating. He was just eating kidogo, anaacha delicacies, hakuwa anapaka ointment, na alikuwa anataka kuelewa, kuunderstand. Because now this door has been closed. We are in captivity. 70 years imeisha ile ya Jeremiah. We are still in captivity. What is happening? And so he decided to seek God. So ninaambianga watu fasting ya 21 days alifanya ya kuelewa. Na mimi nikasema hata mimi nataka nielewe, maana hata mimi nimezaliwa mahali. What is happening? And so I took 21 days of prayer and fasting. I remember on the 12th day, ndio the Lord alinipea scripture. Akasema Farao ndio anasema uende mahali. Mimi bwana, mimi ni mtu wa Nyeri. Sasa Farao kweli? Farao anasema siendi mahali. And so nilikauliza my mom, who is Farao? Maana mimi nikiomba Mungu ameniambia kuna shida, kuna Farao kwetu. Mtu anaitwa Farao. Ndio amesema mimi siendi mahali. Kwa sababu mimi ninahangaika bwana. Kazini niko sawa. Ukiniona kazini, nikipewa salute I'm okay na receive tu, but hata ninakula waru za kuchemsha na chumvi. Nikijifungia nyumba, unajua ukijifungia nyumba mtu ajui kenye inaendelea. Hawa watu wote unaona wameketi hapa, wote venye wako na wale mnashindaga nao kazini, all of them must obey one verse every day. One verse. Niwekee John 7:53. They must obey that one verse. Any person seated here must obey that one verse. Hata leo. Inasema aje? Kila mtu akaenda kwa? Kama ana ako naye utaenda kwako jioni. So the Lord told me Pharaoh is the problem. Because I was seeking. And when he told me Pharaoh is a problem, ndio niliamua let me confront Pharaoh. And my mom told me an issue that had happened kitambo kwetu. Somebody went brought another god in our family. Alienda wakitafuta bahati. Unaona the way watu wanaambiwa kutafuta bahati, wakapewa tumawe twa marangi rangi. And then wakaambiwa weka mahali fulani, sijui fanya nini. That was the beginning of all the issues that started happening in our family. But I was not told by men. The Lord just told me Pharaoh na akanipea scripture. So nilijua nikiomba I am not confronting ancient issues zenye zikunihusu mimi. And so unafikiria nitaziconfront aje? I have a few minutes ndio twende next. Nilienda kwa scripture kwa Ezekiel 18. Si nimepelekwa kotini? Si mimi nimepelekwa kotini sasa? Nimepelekwa kotini, I'm in a court now. Na kotini ni ujitetee. Kotini hakuna mambo ya nihurumie, ni mupambane face to face. Because mbinguni kuna koti, there's a heavenly court. Ni twende tukapambane. Number 1 nikaenda. Nimeenda kulaunch appeal. Mimi nimestakiwa na tu wote tumewekwa captivity. I went and I told God, your word says in Ezekiel chapter 18 verse 1, there is a proverb in Israel that says that the fathers ate the sour grapes, but the children's teeth are set on edge. Your word says, as long as you are God, that proverb will never be repeated in Israel. For all souls belong to me, the soul of the Father and the soul of the Son. But every soul that sinneth shall die. I am standing here because I was not involved. Me and my family. Stand.
On the word of God. Scatter those altars. Scatter those issues in Jesus' name. Ondoa lupo hiyo legal ground. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema, enda ukisoma hiyo Ezekiel 18 yote itakupatia generation tatu, itakupatia father, son na the son that follows the son. Na inakuonyesha zile vitu zote baba alifanya, zile mtoto alikataa na zile mwenyewe aliamua afa. Hey, ni kung'ang'ana. My son huyu Joseph akakuta amegongwa, amepasuka hapa. Huyu tu karibu akufe my son during your period. Issues started happening everywhere, but I bless the Lord today we are somewhere by the grace of God. Leo tuko mahali katika jina la Yesu. Kwa sababu tuliamua tusimame na tuconfront hizo vitu kwa hekima ya Mungu, not hekima ya wanadamu. Bwana asifiwe. We need to stand and understand what is eating us. Si kuweka blame kwa kila mtu. Niweke Proverbs 19 verse 1. Naona time inakimbia. Niweke Proverbs chapter 19 verse 2. Inasema hivi, when you have enthusiasm but do not have knowledge, you will miss the way. It is not good to have zeal without, not to be hasty and miss the way. Watu wakati wako hasty kufika, lakini hawana hekima, hawana funguo ya hekima, watajikuta wamefanya mambo mingi. Na ninaweza nikakwambia tumeketi hapa Wakristo 3/4, watafanya kitu moja wataufanya. Verse 3, they will blame the Lord. Ilikuwa mapenzi ya Mungu. A man's own folly ruins his life, yet his heart rages against the. Uko na good news? Kwa hiyo nini? Good news kama okay, it's okay. Good news ni sema uta blame the Lord. So when people find themselves in a lot of trouble, their own making, they will say it was God's will. Now let me ask you, nikimalizia, sasa namalizia ukweli. Let me ask you, is God a father? Anaitwa father? Na yeye ndiye alisema kwa Luke 11 from I think verse 11. Alisema ukienda kwa baba yako wa kawaida, umuombe mkate, umuombe samaki, atakupea nyoka. Na ukimuomba mkate atakupea mawe. Mungu yeye anaweza kupea manyoka na mamawe, na baba yako mwenye dhambi mingi hawezi kupea. Bwana asifiwe. And that is why God, when you go to him, he will tell you, I have no problem. This is a problem. Hallelujah. And that is why when we came to Jesus, Jesus gave us everything. That is why we confront things as they come. In Jesus' name. What my father couldn't do, I will do. Because Jacob blesses his sons and said, my mountain is greater than the ancient mountain. My mountain will be greater than my father's mountain and greater than my grandfather's mountain. For every other altar has to be silent, because I stand on an authority greater than theirs when I stand on King Jesus. Hallelujah. Na hiyo ndio nilitumia. Na hiyo ndio nakwambia utumie leo. Wacha kuhangaika. Left, right, center. Who is your pastor? We have many. Who has many pastors? Surely. Where are you planted? Nowhere. Where do you drink from? No idea. Surely. That is why you have mad people in church. As Ephesians chapter 4 verse 14. People who are not standing upon any ground kwa teaching. They are tossed from, ndio hii, then we will no longer be infants. Tossed everywhere. Back forth, blown by every wind of teaching, and the cunning and the craftiness of men with deceitful schemes. May the Lord help us. Bwana asifiwe. Nataka tu nimalizie hapo. Maybe I invite you, Chair, because Bishop is around. I was holding forth. Karibu. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nilete praise team. Praise team, you do one praise song and then we bring in Bishop. Praise team, tafadhali.
Tumeambiwa we relax in the house of the Father, no stress. So we are going to worship the Lord. Just enjoy his presence. We just enjoy his presence. Hallelujah.
Let's just stand on our feet as we worship the Lord. He's our Father, and just as he has said in his word, that come ye all unto me. It doesn't matter what you're going through. He's our Lord. Oh yes, Lord, we worship you, Father. We give you glory. Just speak to the Lord. Tell him something that is worthy of his praises, that is worthy of his glory. He's the greater I am that I am. Oh God, how I worship you and I give you the glory, oh God. You are worthy to be worshipped and worthy to be lifted, oh God. There is none like you, God. You are never comparable with anything, oh Jehovah Father. So how we lift our voices unto you this morning, O Lord. We say you are worthy to be worshipped, O God. Worthy to be lifted, worthy to be glorified above all every other gods. For you says you shall not bow on other gods, but I, the Lord, who have brought you this far. We worship you, Lord. Shalama salama yantala bazidara. Sielere yantala zidara yanana. Silere banana yanana salana yana. Sirana. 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 Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na kanisa lako linakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sema usiyeshindwa. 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 Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Usiyeshindwa. Usiyeshindwa. Sema usiyeshindwa. Usiyeshindwa na jambo lolote. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Father, we thank you. We bless you this afternoon. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Bwana, unaenda kunena pamoja nasi hata mchana wa leo. Twakuabudu, twakusifu, twalihimidi jina lako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. While standing, allow me to make one announcement. We don't want movements here. Huh? When a servant of God is ministering, let us avoid kutumia hii mlango, na itakuwa ni vizuri. Allow me to bring Pastor Romanos, who will introduce to us our bishop so that he can take over the pulpit and minister to us this afternoon. Tupigie Yesu makofi kwa our chairman.